To my channel. And also press this bell icon.
Mashabiki wa Simba wamegawanyika, kila mtu sasa hivi haeleweki anachokiongea, kipi afanye, nini kitendeke ndani ya uongozi au ndani ya klabu yake ya Simba Sports Club. Ni manyaunyau watoto wa mjini wanaita. Timu haieleweki. Sasa hivi tunachobakia sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu siku ziende. Basi mimi nafikiri sasa hivi kwa kweli kila mwana Simba hawezi kukaa na wewe akakupa kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukalizika.
Unadhani shida iko wapi kwa Wanalunya?
Kwa mimi siwezi kuongea maoni ya wenzangu, mimi nalia na uongozi. Yaani management nzima nalia nayo.
Shida iko wapi katika maneno?
Shida ipo kwenye uongozi. Kwa sababu kwa nini nasema shida iko kwenye uongozi? Uongozi naingia madarakani walituahidi kuhakikisha kulinda vikombe vyetu. Vikombe vyetu vinalindwa, sio bunduki, sio silaha yoyote. Ni wachezaji wazuri kuonesha performance nzuri, kuweza kulinda vikombe vilivyokuwa vimejaa pale klabuni kwetu. Nazungumzia vikombe vitatu ambavyo ilikuwa ni kombe la ngao ya jamii, ilikuwa ni kombe la shirikisho Azam Federation, ilikuwa ni kombe la NBC. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sasa hivi amebaki na kombe la dhuluma la ngao ya jamii. Ndio maana nasema uongozi lazima ujitathmini. Na mimi kama mwana Simba ambaye sina tawi, so kama JB anakwenda kuomba msamaha, mimi siombi msamaha, sina tawi. Viongozi tunawapa siku 7 kuanzia siku ya leo Jumatano, waachie madaraka. Mimi Sam Simba naongea, siogopi jambo lolote. Ndugu waandishi wa habari, natoa siku 7 uongozi wa Simba. Ina maana ukiongozwa na Mangungu, waachie madaraka ya Simba. Haya ni mapinduzi na watangazaji, waiachie Simba. Nina uhuru wa kuongea sehemu yoyote, ili mradi nisivunje sheria ya nchi. Simtishii kiongozi, mimi nawaomba waachie madaraka, ninatoa siku 7.
Kwani Simba kuna nini? Mpaka mnatoa siku 7.
Yep. Viongozi kwanza wanashindwa kujitathmini. Ukichukua mawazo ya kila Mtanzania ambaye ni shabiki wa Simba, analia na viongozi. Wale wachezaji tunaosema ni wabovu hawajakuja wenyewe kwa miguu pale, wameletwa na viongozi. Ukichukua maoni ya mchezaji shabiki mmoja mmoja wa Simba, analia na wachezaji. Mimi naamini pale Simba wale wachezaji baadhi yao ni wazuri. Hauwezi ukapata wote wachezaji wote ni wabovu. Hicho kitu mimi siamini. Simba ina performance nzuri sana kwa sababu tuliona, kwa sababu mpira wa miguu mchezo wa wazi. Tuliona Simba wamecheza na Wydad Morocco. Kitu Simba walichotupa ilikuwa ni full package. Japo wanasema kwamba Mamelodi ilikuwa inajiungaunga, lakini wale ni majiant wakubwa katika bara la Afrika. Simba walienda kucheza nao, ni mistake ndogo ambayo ilikwenda kuruhusu goli dakika ya 90. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba kuna mambo ambayo yako nje, hawawezi kukaa mbele ya media hivi kuongea. Ni kosa kubwa na mikataba yao nahisi hairuhusu hivyo.
Pengine labda Samu, tukikupa nafasi ndani ya Simba uwaondoe wachezaji miongoni mwao, unadhani kina nani na kina nani ungeweza kufagia hawastahili kabisa kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi Lunya?
Mimi naweza nikawa tofauti kabisa na Watanzania wengi. Mtu wa kwanza namtoa Chama. Niulize kwa nini?
Kwa nini Samu?
Yaani kirusi kikubwa Simba pale, mfumo ambao unabebwa na mchezaji Chama. Chama anabeba mfumo ambao ni wa hovyo. Hebu iangalie Real Madrid. Kiongozi mkubwa Madrid alikuwa analia na mfumo mzuri wa Madrid kipindi kile Cristiano Ronaldo yupo pale. Alitamka kwamba inahitajika nimtoe Cristiano Ronaldo, nilete watu wenye mfumo tofauti tofauti. Chama yeye, kocha anaokuja yoyote ni lazima link kwanza kwenye mfumo wa Chama. Sijui mnanifahamu jamani?
Kuelewa?
Na haki ya kuongea. Kama wewe unaona mimi naongea pumba, na wewe pia unaweza ukaomba press ukaongea. Chama, watu wengi sana wanampenda Chama, lakini hawajajua madhara ya Chama pale Simba Sports Club. Hiyo ninazungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba pale baadhi ya wachezaji wengi natakiwa waachwe, na hili lazima watu wafanye maamuzi magumu. Mfano mzuri tukiongelea Yanga, kuna mambo maamuzi magumu yameyafanya, na sasa hivi kuna vitu wanaviona faida yake.
Chama ukianza transition nyuma ya mpira, Simba wanapoanza mashambulizi, ikifika kwa Chama, Chama anaua mashambulizi yote, anataka yeye mfumo wake ndio uende kwenye mashambulizi. Mpira ule sasa hivi umeshakufa. Simba lazima wafanye usajili wa striking ya wingers ambao wanatembea. Sijui tunaelewa? Mawinga ambao wanatembea na falsafa yetu sisi ya kudominate mpira. Watu wengi wanaweza kupingana na mimi kwenye hii press ambayo mimi nafanya leo kwamba ni kwa nini Chama ni mfalme. Chama ni mchezaji mzuri. Klabu yoyote katika ukanda huu Afrika Mashariki kama sio bara la Afrika zima wanamhitaji Chama. Lakini je, Chama anaweza kukliki kwenye vilabu vingi? Ni mtihani. Nachokuomba kama wewe ni shabiki wa Simba, ifuatilie interview na wewe unaweza ukaandika comment yako pale kulingana na haya ambayo nayoongea. Ndugu mtangazaji, wapo wachezaji wengi sana Simba wanahitajika kuipisha Simba. Ulikuwa hawana uwezo kuvaa logo ya Simba kwenda kupambana na ukubwa wa Simba ambao ulikuwa upo.
Kina nani hao?
Mimi mtu wa kwanza Fred Jobe, wale walikuwa hawastahili. Na kwa sababu gani? Na evidence ya kuongea hivyo, kocha Benchika mwenyewe haendani nao katika mifumo yao. Mchezaji mkubwa kama yule Jobe anasema kwamba yeye ameletwa pale kuja kuipambania Simba, anashindwa kwenda kucheza kwenye mechi kubwa ya National, anashindwa kwenda kucheza kwenye dabi kubwa ya Simba na Yanga. Hivi ni mchezaji umemleta kwenye mechi gani? Ya Dodoma Jiji na Mungo. Lazima tufike wakati tufanye maamuzi magumu kwenye huu uongozi. Mimi sitofumbia macho. Mangungu, kama unanifuatilia, try again mzee wangu, tunawapa siku 7. Muiachie Simba, muangalie majukumu mengine ya kufanya.
Kama ikitokea hawakujiuzuru kama ambavyo unazungumza, hawakuiachia, Sam Simba una uamuzi gani?
Hii nimetoa mimi, inatakiwa wao waipokee. Siku 7 sizipo, tuombe uhai. Wasipozipokea, mimi sina uwezo wa kukutana na Mangungu. Sijui ofisi yake, sijui anaishi wapi, lakini ninaamini hiki ninachokiongea Mangungu atakisikia. Try again atakisikia. Watu wachie Simba yetu, natoa siku 7. Siku 7 waiachie Simba. Kwani kuna biashara nyingi za kufanya Mangungu? Try again, kuna mambo mengi ya kufanya. Tumekuweka kwa katiba na sisi tutakutoa kwa nguvu.
Kwa hiyo wanachama mko tayari kuwatoa viongozi hao?
Yep, mimi nimesimama hapa, kuna baadhi ya watu nyuma wapo, ni maana kwamba mimi ninaongea hapa, tuwezi kuongea watu zaidi ya 200. Ninaongea mimi kama Sam Simba. Ninaomba Mangungu, mzee wangu try again, muiachie Simba. Zipo kazi nyingi sana za kufanya mjini hapa. Hatuhitaji siasa hapo Simba. Tunahitaji utendaji kazi ambao una uweredi. Hayo mambo mnayoyafanya hapo sisi hatuyaelewi. Kila Mtanzania yoyote ambaye anaipenda Simba anahitaji Simba ifike mbali kwenye nchi ya ahadi. Hayafanikiwi. Hatuna kikombe. Kipo kikombe cha dhuluma tumekichukua Tanga. Hivi nafikiri Tanga tumechukua kombe sisi? Hatuna sababu ya kuchukua ile kombe. Niulize kwa sababu gani? Hatukushinda gemu hata moja. Tulistahili kutolewa mechi na Singida mapema tu. Lakini kwa maelekezo. Mpira wetu sisi bwana ni wa maelekezo. Na hata hivi ninavyokuambia tunashindwa kufanya kitu kwa sababu uwezo wetu umeishia pale. Lakini sisi tuko pamoja na Simba, hatuwezi kuiacha Simba. Klabu yetu tunaipenda. Tunawataka viongozi